Wapendwa watazamaji wa Kipalapala Online TV, kila mwaka ifikapo tarehe 24 Juni, Mama Kanisa anaadhimisha sherehe ya kuzaliwa kwa Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Karibu uambatane nami katika tafakari tuweze kufahamishana mambo machache kuhusu sherehe hii. Swali la msingi la kujiuliza ni kwamba Yohane Mbatizaji ni nani na kwa nini tusherehekee kuzaliwa kwake kwa hadhi ya sherehe? Wapendwa, Mtakatifu Yohane Mbatizaji ni kielelezo makini cha uhusiano wa kina kati ya Mwenyezi Mungu na binadamu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Yohane Mbatizaji ni nabii aliyefunga Agano la Kale akawa daraja ya Agano Jipya. Yeye ni mtangulizi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Alimwandalia njia na hatimaye wakati ulipowadia akamtambulisha kwa watu kuwa ni Masia, mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Wazazi wake ni Mama Elizabeti ambaye alikuwa jamaa ya Bikira Maria na baba yake aliitwa Zakaria ambaye alikuwa kuhani. Wazazi hawa walikuwa watu wacha Mungu na hawakujaliwa mtoto mpaka katika umri wao mkubwa, kwa maana Elizabeti alikuwa tasa. Rejea Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 6 hadi ya 7. Malaika Gabrieli alimtokea Zakaria akamwambia kwamba mke wake atamzalia mtoto ambaye lazima apewe jina Yohane. Hivyo sherehe ya kuzaliwa Yohane Mbatizaji ni moja ya sherehe kubwa katika maadhimisho ya kiliturujia, kwani ni mtakatifu pekee ambaye kanisa linampa heshima ya kusherekea siku ya kuzaliwa kwake duniani, tofauti na watakatifu wengine ambao tunawasherekea katika siku ya kufa kwao. Siku hii inapewa hadhi ya sherehe kwa sababu kubwa mbili. Kwanza, nafasi ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji na majukumu ambayo aliyatekeleza katika mahusiano yake na Kristo. Yeye ndiye aliyemtangaza kuwa Masia anakaribia kuja, na alipokuja alimtambulisha kwa watu. Pili, ni kuzaliwa kimeujiza kwa Yohane na kuwa mkuu mbele za Bwana. Rejea Injili ya Luka sura ya kwanza aya 15. Malaika anamhakikishia Zakaria kuwa mtoto huyu atamtangulia Bwana katika roho na nguvu kama Eliya, ili kuielekeza mioyo ya kina baba kwa watoto wao na waasi kujali haki na kumtayarishia Bwana watu walioandaliwa. Yohane Mbatizaji alianza utume wake lini na wapi? Wataalamu wa maandiko matakatifu na historia wanatuambia ni kati ya mwaka 28 hadi 30 baada ya Kristo. Alianza kuhubiri toba katika jangwa la Yudea huko nchini Israeli, kuutangaza ujio wa utawala wa Mungu na kubatiza katika mto Yordani wote wenye nia ya kuishi kadiri ya matakwa ya utawala huo. Katika muktadha huu alimbatiza pia Yesu, na mara Yesu alianza rasmi utume wake. Kwa kazi zake Yohane alimtambua Yesu kama Masiha, na tangu saa ile Yohane alielewa kwamba yeye mwenyewe anapaswa apungue na Yesu azidi kuwa maarufu. Na kwa sababu ya jambo hili, baadaye Yesu anamshuhudia Yohane kuwa zaidi ya nabii, na pia kwamba kati ya wazaliwa wote wa wanawake hakuna aliye mkuu zaidi kuliko Yohane. Rejea Injili ya Luka sura ya 7 aya 24 hadi aya ya 35. Sherehe hii yatufaa nini sisi Wakristo leo? Wapendwa, kati ya mambo mengi ambayo tunaweza kujifunza katika sherehe ya leo, ningependa tutafakari Juu ya imani yetu na maisha ya ushuhuda. Tukiangalia ushupavu na uimara wa Yohane Mbatizaji katika kumshuhudia Kristo. Hakuogopa hata kidogo kuwasahihisha watu na kuwaonesha ubaya wa mwenendo wao. Bila ya hofu yoyote, aliwafundisha watu wa kawaida, watoza ushuru, askari, Mafarisayo, Masadukayo na hata Mfalme Herode mwenyewe, jambo ambalo linasababisha kifodini chake kama tutakavyosherekea tarehe 29 mwezi wa 8. Alikuwa na ujasiri huo kusudi kila mmoja wao apate kubadili namna yake ya kuishi isiyompendeza Mungu na hivyo kuwa radhi kumkaribisha Masia atakapokuja katikati yao. Imani yetu inatudai kuishi maisha ya ushuhuda, kuwa na nguvu ya kuyaishi na kuyasimamia mafundisho ya Kristo. Kunatudai kuwa wanyofu sisi wenyewe katika matendo yetu yote. Maisha ya ushuhuda yanatupa nguvu ya kumtambulisha Kristo kwa watu, kumtangaza na kuwa tayari kukabiliana na upinzani wa aina yoyote. Na katika yote tunaalikwa kuwa waaminifu ili daima Kristo azidi na sisi tupungue. Mtakatifu Yohane Mbatizaji, utuombee.